Some music. Ado ado natoka Oscar Urasa Gangana Media shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka kumi za moto kibabe wana tatusha sanuka.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.
Ya uongo na umbea. Ya uongo na
Mimi nataka nipige picha hapa alipokaa Lunya.
Uongo
na umbea. I don't know, Chef Boy anasema natamani angekuwa hapa, pengine Raka angemchukua. Dogo mmoja na rap anachana sana. Eh bana, dogo anatamani angekuwepo hapa, ana rap sana. Dogo kusema sasa hivi kwa form 4 hivi. Kwa muda gani? Yaani tangu mkukutana mna miaka mingapi au mna miezi mingapi?
Mitatu.
Miaka mitatu tayari.
Miaka mitatu. Ilikuwaje mkukutana?
Tulikutanishwa na Mrs. Selector.
Mrs. Selector.
Yeah, by the time mimi nilikuwa Morogoro, Salmina alikuwa Arusha anasoma na Lunya alikuwepo hapa hapa. Yeah, kwa hiyo akatupigia simu wote kwa sababu alikuwa na idea yake ya kuform kitu fulani hivi ambacho ndo Salmin Swag, Young Lunya na mimi.
Yeah. Salmin Swag, Young Lunya
na Conboy. Conboy, yeah.
Kumshirikisha Baraka.
Yeah. Na kwa nini mlifikiria kumshirikisha Baraka? Au agizo lilitoka kwa juu?
No, hapana.
Au alikuta ngoma tayari ikabidi apite?
Kitu kama hicho.
Kama isingekuwa Baraka
tulifanya track ilikuwa nzuri, ilifanyika miaka miwili iliyopita. Lakini yeah, imefanyika miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo wakati tunafikiria kuitoa tukasema hatujawahi kufanya collab na msanii mkubwa tukaitoa. Umeona, tukasema msanii gani ambaye atafiti hapa kuimba, na by the time Baraka alikuwa kwenye peak. Unajua, tukasema ngoja tumtafute tufanye naye kazi.
Kama singekuwa Baraka angekuwa nani?
Kama si
Yani
Jux vipi? Unaona wivu Baraka kufanya vizuri kwenye ngoma, wewe ungeua zaidi.
Mimi na ngoma kali nao zaidi ya Baraka.
Zaidi.
Inakuja soon.
Inakuja. I don't know, utaongea na Jux. Show umepiga sana sasa hivi eh? Kwa sababu ya hii ngoma, si ndio?
Bado.
Bado.
Yeah.
Mikakati gani kuhakikisha kundi linabaki, kwa sababu kulikuwepo na Rakas wakapotea. Kulikuwepo na Odi.
Swala la ujue tunakaa na Quick Rocka, alikuwa na Raka.
Alikuwa na kundi naye alikuwa na kundi
Country Boy, likavunjika. Na pia tunakaa na Weusi ambao walivunjiki kundi lao. Kwa hiyo tukikaa tukichukua story lililovunjika na lilovunjika na hao ambao hawavunjiki, tunapata kitu fulani ambacho sisi hatutakuja kuvunjika tena.
Bwana, washikaji hao nao walifanya vizuri sana. Pengine labda kundi gani lina challenge ambayo kwa sasa hivi mnaweza mkafanya vizuri zaidi?
Sasa hivi hatuna challenge so far.
We don't see.
Yeah.
Hatuna challenge.
Mziki ukikutana na wataalamu wa vijana ambao wanafanya vizuri kama hivi ambao walikuwa wanafanya vizuri kama Max sana la Kavela alikuwa anafanya vizuri. Amuogopi nyinyi katika kupotea kwanza kila mtu kufanya kimpango wake? Maana hii ilifanya vizuri na Uongo na Umbea ilifanya vizuri. Pengine labda ikawa ni kawaida tusisikie tena kundi lenu. Mnafahamu hivi?
Yaani huu ndio mwanzo tuseme. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuja hapo mbeleni, au sio?
Hapo tufanye kazi kioni yani. Tupo chini ya usimamizi ya.
We family yani. Kwa hiyo ni zaidi ya kundi au urafiki.
Dakika mbili hizi hapa ningetoka kidogo freestyle, maana nasikia nyinyi ni wabaya sana yani. Ni wabaya sana. Ngoja nitafute beat fulani hivi.
All right. All right. Yeah. Okay. Kama tulisikia vizuri.
Sikia fresh.
Kama tulisikia vizuri. Kama kuna chorus. Okay.
Itakata sasa chorus.
Yeah. Okay. Okay. No. Kuna rhymes na washa kama upupu. Sijavuma ni vipi nitakuwa maarufu. Najituma napakua madudi ya nguvu, nastukia nimekuacha nyuma baada ya kunifanyia ushu. Misi rose usinikompe, mizuka na shuka inapanda usinipote.
Woo.
Ukija kushtuka nshatanda, nilifanya huka ikatamba, nige upasuke misamba sitokuote.
Hey.
Still wana ongea na wana maana sina vina complex.
Kwenye OMG unaitwa nani wewe?
Damn man, so it's swag.
Sawa sawa.
Hey, beats kama ina
Inazingua.
Sio issue. Sio issue, inatosha. Au unataka kusawazisha mzee?
Ah, na nilikuwa nasikiza beat yenyewe ambayo inamsumbua Salmin.
Inatosha. Eh bwana Jux, tuongee. Eh bwana OMG ngoma yao hiyo Uongo na Umbea.
Uongo na umbea.
Ehe, na tutegemee vitu vizuri zaidi kutoka kwao.
Yeah.
Nimekwambia Quick Rocka amekuja nao, lakini vile vile amefanya surprise, amekuja na Juma Jux. Lakini tusikilize kitu kimoja hivi kabla tujaongea na Jux.
Unaitwa nani? Naitwa Jux. Sasa mjukuu unajua tunafahamu sio mimi. Wewe msanii wako ni Jux wa Jux. Mwanzo mwisho. Jux mwanzo mwisho. Ngoma Jux.
Ni kweli gentleman kama wewe tutamfahamu bana Vanessa hivi kutokea Mtakano.
Vanessa yupo bwana, Vanessa yuko sehemu yote, yuko bado. Alafu jamaa sijui ni kitu gani ambacho kina nini, nasikia kuna mambo mengi yanaongelewa mitaani nini.
Inaongelewa kuhusiana na wewe na Vanessa.
Tuko poa kabisa mimi na Via, hatuna tatizo lolote. Ni maamuzi tu tumeamua kidogo tuweke kazi mbele kwa sababu imefikia hatua muziki wetu wa Kitanzania sasa hivi. Da, yani hizi kiki kiki, yani mapenzi yanaweza kuwa na kiki kuliko hata nyimbo, unajua.
Kwa hiyo hiyo ni
Kazi sasa. So kila interview nikienda nauliza kuhusu Vanessa, Vanessa.
na ndio kitu ambacho kilichopo lazima tufahamu.
Yeah, lakini sasa kuna mziki pia. Mimi nishaikuwa mwanamuziki, nishafanya kazi kabla ya kuwa na Vanessa. Vanessa pia ni mwanamuziki. So 80% ya interview inakuwa ni mapenzi tu. Kazi zetu watu wa nini, hata wajui Jux ana plan gani, Jux anafanya nini. So tukaamua bwana tusiwape watu material basi.
Tuanzie hapo plan zako sasa baada ya Umenikamata. Nini plan zako Jux?
Yeah, Umenikamata sasa hivi nafanya, I'm working on my album. Alafu kitu kingine na mpango mwaka huu pia kufanya, kwa sababu nishamaliza album yangu, nyimbo ziko tayari, kufanya collab na kubwa sasa hivi za kimataifa zaidi, na mpango wa kutoa video zaidi mwaka huu kuliko miaka yote, kwa sababu namaliza shule Mwenyezi Mungu akipenda mwezi wa 6.
Ni vichupa tu.
Yeah, kwa sababu videos na Umenikamata hiyo imetoka. Yaani kwenye mziki mwaka huu nadhani nitafanya vitu vingi zaidi kwa sababu namaliza mwezi wa 6, so nakuwa free sasa zaidi kwa China.
Jux, kwani unasoma wapi? Ah, kwa hiyo utabidi tena uende China ukamaliza au utamalizia tu huko huko?
No. Hapa sasa hivi kwa sababu naandika thesis yangu ya mwisho, ripoti ya mwisho, so nipo tu sasa hivi nina time ambapo inabidi ni submit mwezi wa 5. Ndio maana nimepata nafasi hata ya kuja huku kutoa nyimbo na nini. Lakini sasa hivi nikirudi ndo hatua za mwisho yani. Naenda kumalizia.
Kwa hiyo watu wafahamu kabisa zile safari za kwenda China sio kwa ajili ya kwenda kununua pamba tu, ni kwa ajili ya kusoma, si ndio?
Na sio pamba tu. Yeah.
Eh bana, hatuwezi kuacha kumzungumzia Jux bila Wakacha vile vile.
Yeah.
Au unataka kuzungumzia Jux peke yake, eh?
Nilikuwa na Kamikaze juzi. Niko naye sana, ni mshikaji wangu, ni familia yangu, pia hata kundi ni yani kutoa tu kundi ni mtu wangu wa karibu sana. Yeah, Wakacha kikubwa sana ambacho nimefanya ki mambo ya chelewe ni mimi pia, mimi kutokuwepo mara nyingi Kamikaze, nilikuwa na biashara nyingi. Sema sasa hivi tuna nyimbo tayari, tunataka tufanye mpango wa hata kama tunarudi watu tuna fan base tayari mtaani. Tunataka tuje na kitu fulani ambacho kitakuwa kikubwa. Hata tumekaa kimya, tunasema jamaa walikaa kimya lakini wamekuja na kitu. Muziki umebadilika sasa hivi. So tunatumia muda mwingi sana kutengeneza kitu kizuri kwa, lakini Wakacha ipo, Jenga Flow, Kamikaze, Jux.
Katika watu ambao wamefanikiwa labda kwenye biashara, naamini Jux utakuwa umefanikiwa sana. Niliona African Boy umevaa na ni t-shirt ambazo zimesambaa sana mtaani.
Yeah.
Zinakwenda kihalali ama kuna wauni wanapiga hizo? Faida unaipata kweli hiyo au unaona tu nguo zinasambaa mtaani?
Yeah, nashukuru Mungu katika kitu ambacho kinaniingizia pia pesa, African Boy pia ipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, nashukuru mashabiki zangu kwa support yao. Japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo wanazo watu wote, Nike, Adidas wanazo. Kuna watu wanajaribu pia kufanya ujanja ujanja kidogo, lakini wale watu ambao wanaamini kitu fulani kinapatikana wapi na watu ambao wanataka kunisupport mimi na quality pia. Kwa changamoto zipo, na ukiona kuna changamoto kama hizo za watu kutengeneza copy, ujue brand yako imekubalika. So najaribu sana kuwapa vitu watu vipya, kuwapa vitu bora, na wananipa moyo support wanaonipa, ndio maana nakuwa hivyo. OMG wana nyimbo yao mpya, wana kipaji kama mnavyoona, Quick Rocka pamoja na Mimi Mars, Down ngoma imetoka, Umenikamata imetoka. So mziki mzuri wote. So support yao ndio kitu kikubwa tunachoomba sisi, kuwapa mziki mzuri na zetu, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, that's it.
SMG baby.
Tu. Eh bana, ina noma, alikuwepo Ramadhani Mgoda, Evelyn Francis. Mrembo mmoja ameingia amechelewa.